Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross, Rich Forever kama anavyotumia jina kwenye page yake ya Instagram. E bwana, Rich Forever bana, Rick Ross kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kuonyesha watu kwamba licha ya kuwa kuna maneno ya kwamba Hamisa na Rick Ross sasa hivi ukaribu haupo tena. Huenda ukaribu haupo ule wa kimahusiano na nikimaanisha mapenzi, kwa sababu mwanzoni kabisa tulianza kuaminishwa kwamba Hamisa pamoja na Rick Ross waweza kuwa ni wapenzi, kwa sababu tulianza kuona mavideo ambayo yalileta utata fulani hivi alipokuwa kule Dubai, video mara wanataka kukisi, wanafanya nini, vitu kama vile, mambo yalikuwa ni mengi sana. Watu wanasema kwamba Hamisa na Rick Ross tena jamani. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ambayo watu waliamini kwamba Hamisa na Rick Ross wana mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu hata ukiangalia zile comment za Rick Ross akija kwa Hamisa comment alikuwa na comment anaweka kama emoji ya love, vitu kama vile, watu wakaamini kwamba huenda wawili hawa tayari wapo kwenye mahusiano mazito sana. Lakini hivi karibuni Rick Ross akapotea, akaacha kuwa anaonekana kucomment kwa Hamisa Mobetto, na watu wakaamini huenda Hamisa amepigwa chini. Lakini tukiachana mambo ya mahusiano, Hamisa na Rick Ross wana issue pia ambazo za kibiashara zaidi, kwa sababu watu wengi tunakuwa tunawaza kwenye negative, lakini positive ni kwamba Hamisa na Rick Ross wana issue za kibiashara. Tunafahamu Hamisa ni miongoni mwa mabalozi wa kinywaji cha Berea kwa Tanzania, ambacho kinywaji hicho Rick Ross ndo wahusika wakuu. Kwa hiyo Hamisa ni tunasema kama ni partnership, yani ni ambassador wa hicho kinywaji. Kwa hiyo ni masuala ya pesa zaidi. Sasa siku ya jana naweza kusogezea habari moja, Hamisa aliweza kuposti picha moja ambayo ilikuwa imependeza sana, ishi kawaka mtoto wa kike. Alafu Rick Ross akaja akacomment pale kwa emoji ya moto kwamba ni moto kweli, kwa kulingana alivyokuwa amependeza. Alafu akasema hapana, mseme kama mimi labda nina bahati, ila mimi ni mbarikiwa. Rick Ross akaja akaweka emoji ya moto kama ni fire. Lakini hakuishia hapo. Rick Ross ukipita kwenye page yake ya Instagram ameweza kumposti Hamisa kwenye Insta story, lakini hajamposti Hamisa peke yake, ameweza kuposti mabalozi wote karibia wote. Sasa ni walio wengi, ameweza kuposti mabalozi wa kinywaji cha Berea kwenye Insta story na Hamisa akiwemo. Kwa hiyo unaona pia kumbe bado licha ya kuwa watu wa Tanzania wengi wanaamini kwamba Hamisa na Rick Ross sasa hivi hawapo wote, lakini yeye Rick Ross kumbe anakuwa anamkumbuka, anasema kwamba huyu hapa bana ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, kwa hiyo inabidi tumkumbuke, tumposti. Kwa hiyo hata kama mambo ya mahusiano hayapo kama tulikuwa na walivyokuwa nasema, ila mambo ya biashara bado yapo. Kwa hiyo wale wote wenye midomo midomo wanaendelea kufungwa midomo na Hamisa kwamba ise sio kila mnapoona kitu kimekuwa hivi mnaanza kutafasiri hivi, maana kaishiwa sasa hivi kaenda hivi. Hamisa anapambana na Mwenyezi Mungu anambariki, anapata endorsement kubwa kubwa, anapata pesa, vitu kama vile, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Hamisa naweza kusema kwamba hongera sana kwako kwa sababu njia ya mwanadamu haijuani ni Mwenyezi Mungu. Kwa sasa hivi anazidi kufanikiwa kila kukicha. Unafanya kazi na watu wakubwa sana kama kina Rick Ross. Kwa kufanya kazi na watu wakubwa kama hao, manake pesa pia unaoingiza ni kubwa sana, unajua kwa sababu unafanya kazi na kampuni kubwa pia. Kwa hiyo Hamisa bana, kutoka kuna peji moja hapa Udaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, peji hii imeweza kumposti, imechukua screenshot ya Hamisa Mobetto ambayo imepostiwa na Rick Ross kwenye page yake ya Instagram kwenye story, afu akaja kuiposti hapa na kusema kwamba jamani, hapo ni kutoka kwenye Insta story ya kwake Rick Ross. Mmeona lakini mmeona dada yetu anawakilisha taifa vizuri, kwamba huko aliko Hamisa anatuwakilisha vizuri, kwa sababu Rick Ross ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana. Ni watu ambao washakuwa na majina toka kitambo sana. Huyu akaja sema kwamba da, kwa anamaanisha kwamba kashaipeleka tena huko kwa huyo tumbo tumbo kwamba kashaipeleka kwa tumbo tumbo, kwa tumbo tumbo ndo Rick Ross. Hamna bana, huyu ni bosi wake tunaweza kusema, kwa sababu ni ambassador wa kinywaji cha Berea na Rick Ross kamposti. Ukiangalia hajamposti yeye Hamisa peke yake, wameposti watu wengi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya naye biashara, vitu kama hivyo. Nasema kwamba dada, tuhakikishe vizuri jamani, endelea kupambania kombe, tuko pamoja, tuko pamoja dada yetu. Kwa sababu kama du, Hamisa naye hapoi jamani. Kwa hiyo anataka kutuaminisha kwamba eti anatumika na Rick Ross. Hapana bana, ni biashara hizo. Ni mfanya biashara, yani anazidi kutanua wigo zaidi kimataifa. Kwa hiyo Rick Ross anafanya naye kazi. Tunajua sema Watanzania wengi Hasa ukiona mtoto wa kike amepostiwa kule, unaweza kuamini moja kwa moja ni mambo ya mahusiano. Lakini kuna dada yetu Rosa Ree, Pia alikuwa ni miongoni mwa maambasada wa Berea, lakini naye pia asha kupostiwa kule vitu kama vile, lakini watu wenyewe hawakumsemea kiasi hicho. Lakini kwa Hamisa Mobetto mambo yakawa ni mengi sana, mambo yakawa ni mengi. Mange Kimambi pia akatuaminisha wana mahusiano, vitu kama vile, akamwambia oh, usikubali kubeba mimba bila kukununulia si gari, vitu kama vile. Umeona? Kwa hiyo aliamini kwamba Hamisa Mobetto eti akishafika kwa Rick Ross straight ni moja kwa moja anabeba mimba. Kwa hiyo ndo akawa anashauriwa na kina Mange kwamba oh, usibebe mimba kwa sababu wao ana tabia kutelekeza watoto, anakuachia huko, utapambana naye mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi sana kabla hajakufanyia hicho, hajakubebesha mimba, jitahidi basi uwe uchukue kitu kutoka kwake kwanza. Yaani kama ni pesa basi uwe na pesa za kuona za kutosha ndio uweze kufikiria kubeba mimba. Huyo anasema kwamba Hamisa, yeye hiyo dawa yako unaitumia na mimi nipatie basi, nipate hata bwana wa Kitanzania tu, maana nimechoka sasa kuwa single. Huyu ni mdada jamani, mbona mimi nipo? Mimi nipo sana ise, kama unaweza ukanitafuta basi tuongee tuyajenge vizuri, kwa sababu dada kama unaonekana mzuri kabisa alafu unasema upo single inakuwa sio vizuri, unakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba Hamisa amsaidie dawa yake anayoitumia apate hata mwanaume wa kibongo, maana amechoka kuwa single. Sisi tupo jamani, tupo wengi sana ambao tupo single pia tunahitaji kupata wanawake wazuri, lakini mwanamke anayetafuta mwanaume mtandaoni inakuwa sio poa kabisa. Huyo anaweza kuacha afu tena akatafuta mwingine. Unasema kwamba Hamisa anaupiga mwingi sana kama mama tu jamani, kama mama yetu Samia, yani anaupiga mwingi kama mama yetu Samia. Unasema kwamba anampenda bure Hamisa wangu, siku hizi hana mambo mengi jamani, katulia mwenyewe, hana makuu. Hamisa katulia zake, wala hana jambo na mtu, hana neno na mtu, yuko peace, yuko fresh. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye peji hii ya huyu jamaa mdaku mmoja ambaye akaweza kupost hiyo screenshot ya Hamisa akiwa amepostiwa na Rick Ross na kuja kusema kwamba Hamisa anaupiga mwingi sana. Mmeona kule amepostiwa, lakini amepostiwa kwa sababu ni ambassador wa kinywaji cha Berea. Kwa hiyo ukiangalia kule kwenye peji ya Instagram ya Mwamba wamepostiwa wengi sana, wamepostiwa wengi, sio yeye peke yake. Kwa hiyo sidhani kama kuna kesi hapo. Sijui una maoni gani wewe comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe na kujiakisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijali.